Naam, asante sana na karibu tena ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote mnakuwa kuna tutizama moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like na subscribe Baraka1 TV. Na sakata la Makonda bwana bado linazidi kupamba vichwa na bado watu wengi wanaendelea kujiuliza zaidi sana wapi aliko Makonda na hali yake ikoje, anaendeleaje, anafanya nini, je familia, serikali pia inasemaje? Lakini ni kwamba taarifa nzuri na ambayo ni ya kushtua kidogo na pia ambayo ni ya kipekee kwa sababu kuna wale ambao wanampenda Makonda na pia kuna maadui wa Makonda vile vile. Sasa tutatumia nafasi hii kuweza kufanya kitu kimoja ambacho kinaitwa uangalifu makinia. Uangalifu makinia kwa maanisha kwamba kuweza kulitizama jambo kwa makini zaidi na kuweza kuliangalia kwa undani zaidi. Kisha hapa ndiko mtu utakuja kupata majibu sahihi, na kwa wale wenye uelewa basi wataelewa Makonda kwamba yuko mzima ama amekufa ama Makonda anaumwa ama yukoje. Ni kwamba katibu tawala wa mkoa wa Arusha aliweza kuthibitisha kwamba Makonda amekwenda likizo na likizo yake imesainiwa na serikali, maana serikali ndiye muajiriwa, ndiye mwajiri wa wafanyakazi wote wa umma, na kila mfanyakazi wa umma anapokuwa na nia kwenda likizo anaiomba serikali, inampa nafasi ya kuweza kwenda likizo. Na baada ya hapo kama alivyosema pia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Babu RC Babu kwamba serikali ndiyo inatoa nafasi ya mtu kwenda likizo, kisha kiongozi wa serikali hiyo ambaye ni rais anampa nafasi mtu wa kuweza kuikaimu hiyo nafasi ya kiongozi ambaye atakuwa ameomba likizo. Sasa likizo hiyo inaombeka ama inatolewa ama inafanyika mara mbili kwa mwaka, na ni mwezi wa 6 ama mwezi wa 12. Katika hii miezi miwili, kwamba katikati ya mwezi ama mwisho wa mwezi, kwamba mtu anaomba likizo mwezi wa 6 ama anaomba likizo mwezi wa 12. Sasa Makonda yeye amekuja kuomba likizo mwezi wa 7. Hapa kulikoni? Maana zile taratibu za mwezi wa 12 hazikuweza kutimilika, kwamba angelikuwa kwamba anaenda likizo ama anaomba likizo, angeomba likizo mwezi wa 6, na hivyo isingekuwa na maswali mengi sana, lakini imekuja mwezi wa 7 kiasi kwamba watu wanaanza kujiuliza maswali, kwa nini likizo ije mwezi wa 7? Itafahamika tu kwamba mwezi wa 6 Makonda alikuwa na shughuli nyingi za kiserikali. Unaona bwana, Alikuwa na shughuli nyingi za kiserikali ambazo zilimfanya yeye kuweza kuwa busy mno na hivyo kushindwa hata kupumzika. Kwa hiyo mwezi huu wa 7 ndiko akaweza kupata mwanya na hivyo kuweza kwenda likizo. Hapa nazungumzia kuhusiana na utaratibu wa kuweza kukanganua mambo kwa ufasaha zaidi na kuelewa nini ambacho kiliweza kumblock mwezi wa 6 na kupata nafasi mwezi wa 7, kwa sababu pia mwezi wa 12 kuna shughuli nzito pia za kiutawala ambazo zitafanyika. Kuna uchaguzi wa kata ambao utafanyika mwezi wa 12. Kwa hiyo yeye anatakiwa awepo ofisini ili kuweza kuandaa baadhi ya mipango ya kiserikali, kwa sababu itakuwa ni ngumu kwake kwenda likizo mwezi wa 12 sababu shughuli pia zitakuwa ziko nyingi. Kwa hiyo hizi fact mbili ukizichunguza kwa makini unaweza ukagundua kwamba labda ujamaa kweli amekwenda likizo na likizo yake aidha yuko nje ya nchi ama yuko ndani ya nchi. Makonda amekuwa ni kiongozi wa kipekee sana, na itafahamika tu kwamba wakati ambako aliteuliwa na rais marehemu Bwana Dr. Pombe Magufuli, Makonda aliweza kuchapa kazi za kipekee na ziliweza kumtengenezea CV nzuri kwa Magufuli, lakini pia zikamtengenezea nafasi mbaya kwa wale ambao wana pretend kuwa maadui wake wa kisiasa na wa kiuchumi pia. Unaona? Maana tatizo la viongozi wengi ni hili kujaribu kuwa block wenzao wanapoonesha mafanikio ama wanapoonekana kukubalika na wananchi pamoja na kiongozi mkuu. So hivyo hili swala uwaga linatokea hivyo mara kwa mara. Na Makonda wakati alipoteuliwa na rais aliyofariki alifanya kazi nzuri, na baada ya kazi yake kuja kuisha, sawa, na mkoa wa Dar es Salaam kupewa mtu mwingine, Makonda alikaa miezi miwili bila kujulikana wapi aliko. Simu yake ilikuwa haipatikani, simu yake ilikuwa haipiti, na ilikuja kuonekana wakati anakuja kuposti picha yake akiwa yuko nje ya nchi ambako ni South Africa. So hii inamaanisha nini? Hii ina maana kwamba wakati Makonda hayupo kazini anakuwaga yuko busy na maisha yake ya kipekee na ile ambayo inaitwa private life. Na obvious private life ni wachache ambao wanaiwekaga kwenye mitandao. Pia hata ukizungukia kwenye Instagram yake, wakati alikuwa yuko peke yake hivyo kipindi hicho, marafiki, ndugu, jamaa wa karibu ambao walikuwa wanajifanya kuwa machawa wake wakati ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini baada ya kazi kuishia tena wale wale ndio walikuwa wanaanza kumuongelea vibaya na kuonesha kwamba Makonda amefulia, Makonda mara amekuwa hivi mara hivi. Sasa kile kitendo kwa wakati huu na hisi ndio kinamfanya Makonda kuanza kuchagua wakina nani ambao atashiriki nao kama marafiki, wakina nani ambao watadili nao. Na Makonda ana kitu kimoja, unaweza ukamtembelea ofisini kwake akakupa simu, namba yake ya simu fet, alafu akwambia kwamba nipigie panapohitajika, lakini ukitoka ukienda unaweza ukampigia simu na asipokei. Sawa, simu ikaita asipokei, lakini atakuja kukuita yeye pale ambako anajua kwamba ana mahitaji na wewe. Kwa hiyo amekuwa ni mtu mmoja ambaye kwenye private life anakuwa yuko very very serious, na hawezi kumwona Makonda akiweka familia yake hadharani, watoto na nini, ama akawazungumzia kwenye vyombo vya habari kwa kutaka kuonyesha labda mchango mkubwa wa familia yake, mke ni upo kiasi gani kwake. So amekuwa akiyaweka hivyo ili kuweza kujilinda sana na maadui ambao wanamzunguka na wale ambao hawamtakii mema katika siasa. So wakati sasa amekuja pia kuteuliwa sasa na Mama Samia Suluhu Hassan kuwa kama kiongozi wa jiji la Arusha, rasi wa Arusha. Ili swala liliweza kumfanya kuwa na kuwa mzito sana. Nazungumzia uzito gani? Uzito wa kuchagua ni yupi ambaye anafaa, ni yupi rafiki ambaye naweza nikatengeneza naye ukaribu, ni yupi ndugu, ni yupi ambaye naweza nikafanya naye mipango na ikaenda sawa. Sasa hili na ndio hili ambalo limekuja pia kujitokeza hapa ambako inasemekana kwamba ameenda likizo. Kwa hiyo katika zile taarifa zote ambazo zimekuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Makonda amepewa sumu, Makonda yuko South Africa, hali yake ni mbaya, serikali haisemi, kwa tamko la serikali, sio kwamba msemaji wa serikali kuu ndiye anaweza kusema kutoka Dodoma, lakini wale makatibu, katibu utawala wa jiji la Arusha ambaye ndiye anayekuwa na utawala wa jiji la Arusha, anayeongoza utawala wa jiji la Arusha, kwa kile ambacho aliweza kukizungumza, basi wananchi wote watalazimika kuweza kuamini na kukubaliana na katibu tawala kwamba Makonda yu mzima na yuko likizo. Kama nilivyosema mwanzo, Makonda akiwaga likizo waga hapokei simu, hapatikani na wala ni mtu ambaye harudishagi kwa kujitetea. Sawa? Unaweza mkaongea mambo mengi juu yake, lakini hata kuja kuanza kujitetea kwamba ilikuwa hivi hivi, na itafahamika tu kipindi kile pia wakati alikuwa hana kazi, wale ndugu zake jamaa zake wa karibu ambao walikuwa wanamsema vibaya, lakini hakuna siku alitoka na kuanza kujitetea. Lakini baada ya kuja kuteuliwa tena, wale machawa wakaanza tena kujionyesha na kujipendekeza. Na kipindi chote hicho Makonda na watu ambao walikuwa karibu naye walikuwa ni baadhi ya viongozi wa dini akiwemo Mwamposa. Hao ndio baadhi ya viongozi ambao wa dini ambao walikuwa wana mconsolate na wakimpa moyo, wakimtia nguvu, wakimweka kwenye maombi kipindi hicho hana kazi, maisha yamekuwa watu wakimsimanga, watu wakimsema, lakini alijipa moyo na watumishi wa Mungu ndio walikuwa wanamtia moyo pia na kumfanya azidi kuwa strong na kusonga mbele. Na ndio hivyo hivyo baada ya kupewa ya kuteuliwa pia wale wale watumishi ambao aliwaamini kwamba hawa walikuwa na mimi kipindi cha majonzi, na ndio wale ambao walikuwa yuko nao, ambao yuko nao mpaka sasa, ambao anatumika nao, na ndio pekee ambao anawaamini. Makonda hana imani tena na hawa ambao tunawaita marafiki, ambao tunaita washikaji nini, watu wa chama, hana imani tena nao, kwa sababu mambo ambayo ameyapitia yalimfanya kuweza kujifunza kwamba rafiki anakuwa yuko na wewe wakati una kitu, na wakati huna kitu basi rafiki anakuwa anaanza kukutengenezea majungu. Yule yule ulikuwa unamwamini wewe ndio huyo huyo pia anaanza kukutengenezea majungu, kitu ambacho kimeweza kuleta picha tofauti sana kwa RC Paul Christian Makonda. Kwa hiyo kwa taarifa ambayo inaweza nikaisema ni kwamba Makonda hali yake yuko nzuri, yuko vizuri, na hizi tumezileta baada ya zile ambazo zilikuwa zinapita sana kwenye mitandao, na pia hata sisi tuliweza kuzitangaza kulingana na hali halisi ambayo ilikuwa hipo, lakini hali hiyo ilisababishwa na mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana, kwa sababu kulingana na mazingira ambayo yalikuwa yapo yanaonekana ndio yalifanya hali iwe hivi. Na hapo katibu tawala ma serikali ilikuwa bado haijaweza kujipronounce kwamba Makonda yuko wapi na nini ambacho kiko kinaendelea, lakini baada ya zile kauli za serikali inatufanya tuamini kwamba Makonda hali yake yuko sawa na anaendelea vizuri na yupo likizo. Kwa hiyo sasa cha kufanya ni kwamba ni kuendelea kusubiria, tusubirie ili tuweze kupata picha kamili wakati ambapo mwenyewe atarudi katika majukumu yake ya kila siku. Na pia ingelikuwa kwamba yupo katika hali ambayo sio nzuri, tungekwisha kuona kina Askofu Mwamposa wakilizungumzia hili swala. Mwamposa amekuwa ni mtu pekee ambaye amekuwa karibu na Makonda wakati wa matatizo, na pia hata kwa hili asingelikalia kimya, ni lazima kwenye ibada zake angeanza kuongea na waumini wake na kuambia kwamba tumweke mikononi mwa Mungu Bwana Paul Makonda, tumwombee, maana hali yake sio nzuri. Unaona? Na kama hajazungumza hivyo, hajaliweka hili swala hadharani, naweza nikaamini mimi binafsi kwamba RC Paul Makonda atakuwa yuko salama na yupo likizo kama inavyosema tawala za Arusha, na wananchi wote wanaombwa sasa hivi kuweza kutulia na kufanya shughuli zao huku wakiwa na imani kwamba kipenzi chao, ndugu yao, kaka yao, mshikaji wao yuko vizuri na yuko salama na anaendelea salama bila tatizo lolote. Na kulingana na pia watu ambao tume contact wakiwa wako Arusha na wengine wakiwa wako Dar es Salaam, mawazo ni yale yale tu. Habari ambazo ziko mtaani ni zile zile zinazosema kwamba Makonda yuko hoi tabani, anaumwa, lakini officially kwa serikali ya Arusha, nazungumzia afisa tawala wa Arusha, kwa kauli ambayo ameweza kuitoa inatufanya tuamini hivyo, tuamini kwamba Makonda yuko mzima. Na mimi naweza nikazungumzia hili, Makonda yuko mzima, hali yake inaendelea kuwa yuko salama kiafya, na kama kutakuja mabadiliko yoyote yale, basi kupitia Baraka1 TV hatutashita kuweza kulitangaza. Sawa, likija swala lolote lile ambalo ni tofauti na hivi tutazungumza, maana hatupo hapa kwa ajili ya kutaka kumzungumzia mtu vibaya, vibaya tu. Na kuna fact nyingine moja ambayo inasema kwamba zile habari ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao zimetengenezwa na maadui wa Makonda ili kuweza kumharibia CV Na inakuwa iko hivyo, lakini kiukweli ni kwamba Makonda yu mzima wa afya, na anaweza nikalithibitisha hivyo kupitia barua za afisa tawala wa Arusha. Kwa hiyo na wote tuamini kwamba Makonda yuko mzima. Hii ni Baraka1 TV. Kwa taarifa nyingi na zaidi, endelea kusubscribe na kulike Baraka1 TV, pia unashare kwa wengine, kwa sababu nitakuwa nakuletea dondoo za Makonda. Nilisema kwamba dondoo za Makonda tutazileta kila tunapokuwa tunazipata. Kila tukizipata tunazileta. Kwa hiyo kuwa tu pamoja na sisi na usitoke kwenye TV yako. Pia tembelea Facebook yetu pamoja na TikTok Baraka1 TV. Nafikiri hautachukia, utaendelea kupata vitu vizuri ambavyo labda pengine sehemu nyingine unakuwa huwezi kuvipata. So harakati ni zile zile, kampeni ni ile ile. Sasa hivi tunaelekea, tupo na K18, kwa hiyo tunaelekea 19, tufike mpaka 20, 25, tuende mpaka 100, na nguvu hii yote inatoka kwenu. Nataka B1 TV iweze kuwa media ya kwanza Kivu ya Kusini kuweza kuchukua ile gold silver, ile silver ya kutoka YouTube. So nguvu zenu ndizo ambazo zitatupa nguvu kuweza kusonga mbele sana, na wote tunawapenda. Endelea kuangalia Baraka1 TV, share na usubscribe kwa watu wengine. Asante sana.